Ninayo furaha leo ofisini kwangu nimetembelewa na dada yangu Matha Mwaipaja, mwimbaji mashuhuri wa nyimbo za Injili Tanzania na Afrika Mashariki. Lakini pia nimetembelewa na dada yetu wa muda mrefu, dada yangu Upendo Nkone, ambaye pia ni mwimbaji mashuhuri wa muda mrefu wa nyimbo za Injili. Sambamba na kutembelewa huku, kwanza nimefarijika sana na kuwaona katika ofisi yetu, kwa sababu moja ya dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha sisi viongozi wa serikali tunakuwa viongozi katika sekta zote bila kubagua ama kuiacha nyuma sekta yoyote. Mtafahamu kwamba dada yangu Upendo Nkone pamoja na dada yangu Matha, wote hawa wamekuwa ni watumishi wanaoinjilisha kwa kipawa kikubwa cha uimbaji ambacho Mungu mwenyewe aliwapa. Kwa hiyo hivi punde siku chache zilizopita niliona kidogo sintofahamu katika mitandao ya kijamii, lakini nikapata nafasi ya kuzungumza na dada zangu kwa mmoja mmoja, lakini nikaangalia dhamana kubwa sana walionayo, na hasa kwa followers wao ni wengi sana, lakini kila mmoja amezungumza mambo mazuri na ambayo kwa lugha nyepesi yanakwenda kujenga undugu na kuimarisha zaidi Injili hapa ndani Tanzania na pengine hata nje ya mipaka ya taifa letu. Jambo la kwanza ambalo ningetamani sana pia kulizungumzia ni kwamba mahali popote kunapokuwa kuna kipaji kikubwa sana ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu, mahali hapo huwa shetani hakai mbali. Shetani huwa anaweza kufanya kazi. Yupo mtu anaweza akasema, sasa mbona mchungaji anadondoka, au mbona mwimbaji anadondoka, au mbona askofu anadondoka? Sisi ni wanadamu tu. Hata tungelikuwa na mapambo ya namna gani, tunabaki kuwa wanadamu na ubinadamu wetu. Na ndio maana Mungu siku zote kila tunapodondoka tunapaswa kuutazama msalaba na kunyanyuka upya na kuweza kuziomba toba kila mara tunapodhani kwamba tumemkosea Mungu. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania na hasa waimbaji wote wa nyimbo za Injili kwamba sisi ni Wakristo, ni Waislamu, lakini ni followers wa mtu yoyote ambaye Mungu ameweka kipaji kwake. Sisi ni followers wa dada Upendo Nkone, sisi ni followers pia wa dada yangu Matha Mwaipaja. Na mkiangalia kuna hadi